Katika maisha kuna hatua kubwa tatu ambazo unatakiwa kuzifahamu na kuweza kuzifuata ili uweze kufanikiwa, na hakikisha katika hizi hatua zote tatu hauvuki hata hatua moja, kwa sababu kila hatua ina msingi sana katika mafanikio yako. Hatua ya kwanza ni hatua ya kujitafuta. Hapa ni pale ambapo utakuwa unahangaika kujua ni kitu gani uweze kujiposition nacho, ama kama ni biashara uweze kuifanya, au kama ni shughuli yote ya kiuchumi uweze kuifanya ili kusudi uweze kulevel up uchumi wako, uweze kutengeneza kipato. Hatua hii ni ya kwanza. Hatua ya pili ni ile hatua ya kuweza kujisaidia wewe mwenyewe, tunasema investing in yourself, kuweza kuwekeza ndani yako. Katika hatua hii maana yake utaweza kupata pesa ambayo itakusaidia kuweza kuendesha maisha yako, ama pengine kama utakuwa umeoa ama umeolewa ama una mtoto, basi uweze kumsaidia. Hapo tunasema unajisaidia wewe mwenyewe. Na hatua ya tatu ni hatua ya kuwasaidia watu wengine. Hapa ndipo unaweza ukawasaidia wazazi, inawezekana ukawasaidia familia, ndugu, jamaa, marafiki na kadhalika. Sasa katika hatua hii maana yake tayari umeshaweza kuinvest in yourself, umeshaweza kujipata na sasa uchumi wako unakusapoti kuweza kuwasaidia watu wengine. Sasa ubaya unakuja pindi ambapo unataka kuvuka katika hatua ya kwanza, ama upo katika hatua ya kwanza unataka kuingia hatua ya tatu kabla hujapita hatua ya pili, ama upo katika hatua ya pili unaanza kukimbilia kwenda katika hatua ya tatu kabla hujajiimarisha katika hatua ya pili. Hii itakufanya usiweze kuinuka katika uchumi wako. Umepata pesa sawa, upo katika hatua ya pili ya kuweza kujisaidia mwenyewe, unakwenda kuhangaika kwenda kuwasaidia watu wengine, unakwenda kuhangaika kwenda kuinvest kwenye watu wengine kabla mwenyewe hujaweza kujipata na kujishikilia vizuri. Inamaanisha kwamba hautakuwa na pesa ya bajeti, hautaweza kuweza kupangilia mambo yako vizuri, kwa sababu pesa ndogo inayopatikana unang'ang'ana kuihamishia katika hatua nyingine. Kama ni mtu ambaye unahitaji kufanikiwa, hakikisha hatua hizi tatu unazielewa na unazipita zote kwa uthabiti, ili uweze kuimarika katika uchumi wako na uweze kuwasaidia watu wengine. See you at the top.